Basi kuna watu ambao walikuwa wanatamani na kutaka kujua ni nini kilichotokea na kifo cha aliyekuwa mchekeshaji Bwana Yusuf, ama unaweza kumuita kwa jina lake maarufu Bwana Pembe, rafiki yake na Senga. Bila shaka kwanza ni kufahamishe tu kwamba ameweza kufariki majira ya jioni na ni katika tu hospitali kubwa ya Temeke, ambapo kwa asilimia kubwa kulikuwa na mmomonyoko wa kile kilichoweza kuzungumzwa na ilikuwa ni ahadi isiyoweza kupingwa na mtu wa aina yote. Yaani siku zote ni lazima tu tukubali kwamba inapofikia ahadi ya mtu basi fanya ufanyavyo, yani mpeleke hata hospitali ambazo wana uwezo wa kufanya kila jitihada na kila uwezo, lakini ahadi inapofikia basi huwa haiwezi kupingwa na mtu wa aina yote. Kwa hiyo kuna lawama ambazo huwa zinatolewa kwa madaktari, haswa kwa chumba cha siri ambacho huwa wagonjwa wanaonekana wakiwa wako humo, wakiwa katika upambanaji wa kimaisha. Sasa lawama zinaenda zikaenda kwao kwa asilimia kubwa, watu wakiamini kabisa kama kuna uzembe wa madaktari ambao wamekuwa wakiufanya, ila tu ni lazima tuelewe na tufahamu na tukumbushane kwamba sisi ni binadamu na kila binadamu maanake ni lazima tu ataonja umauti. Kwa hiyo inapofikia swala ambapo tayari binadamu yupo katika changamoto ya kuingia na kutafuta pia upambanaji wa kimaisha, anapokuwa katika chumba cha siri cha kupambana akiwa yeye pamoja na madaktari, basi lawama zisio kwa madaktari, bali kama kuna kuwa na njia, basi na imani kabisa kwamba mtu huyo kama ilipaswa aendelee kuishi basi angeendelea kuishi, lakini kama haikupangwa iwe hivyo basi no way out, na ndio ilivyotokea kwa Bwana Pembe katika chumba hicho cha siri ambacho ni hospitali ya Temeke. Cha msingi tukutane kwenye comment ni Hatuboy Media.